Bana Zanzibar kitito kwa ng'ang'ana. Angekao akona umpenda Tanzania etuhunzumbiragi Olaisi Mwinyi toleko karibishe kibaba tukukaribishe na buyegu endele galiho tuhunzumbiragi Olaisi Mwinyi toleko karibishe kibaba tukukaribishe na buyegu endele galiho mshikamano Tanzania wana Zanzibar kitito kwa ng'ang'ana mshikamano Tanzania wana Zanzibar kitito kwa ng'ang'ana itime makono mshikamano Tanzania wana Zanzibar kitito kwa ng'ang'ana kitime makono tuhunzumbiragi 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 Olaisi Mwinyi toleko karibishe kibaba tukukaribishe na buyegu mshikamano guliho tuhunzumbiragi Olaisi Mwinyi toleko karibishe kibaba tukukaribishe na buyegu mshikamano guliho mshikamano Tanzania bana Zanzibar kitito kwa ng'ang'ana mshikamano Tanzania bana Zanzibar kitito kwa ng'ang'ana twitime makono.
Katika misingi ambayo ni yenye kuheshimiana kwa kiwango kikubwa kabisa, wote tukitangamana kwa lugha adhimu ya Kiswahili, bado inatuonyesha picha kubwa kabisa ya Kiafrika, lakini picha kubwa kabisa ya dunia. Sisi ni muungano ambao umedumu kuliko, ni mfano wa kuigwa Afrika, lakini pia na duniani kwa ujumla. Watu wamejaribu sana kuungana tangu mataifa haya yanapata uhuru, lakini hatimaye waliishia njiani. Sisi bado tumo na muungano wetu tangu mwaka 1964 mpaka sasa hivi. Ni umri mkubwa kabisa ambao kwa mwezi Aprili itakapoitwa 26 ya Aprili, na sisi tutakuwa na muungano wenye miaka yake 57. Walijaribu Senegal na Gambia wakashindwa. Ilikuwa ni Senegambia ile ikashindwa. Wakajaribu nchi za Uarabuni kule Misri na mataifa mengine kwa ushirikiano wao wakashindwa, lakini muungano wetu bado uko thabiti, uko kamili, na tukiendelea kuonesha kwamba tuna urafiki, udugu na usuhuba mkubwa ambao unatufanya tuendelee kuyafanya hayo yote kutokana na historia Ya tangu enzi za mababu mpaka sasa hivi vizazi vikiendelea kuhanikizwa na viongozi waliopo sasa hivi na vijana ambao kwa wingi wao sasa hivi wanapewa chachu ya kuendelea kuyaenzi haya makubwa ambayo viongozi waasisi wa mapinduzi, viongozi waliopatia uhuru wa Tanganyika, ni vema yakaendelea kupewa nafasi kubwa. Dkt. Hussein Ali Mwinyi ameshafika tayari katika uwanja wa ndege wa Chato na anashuka sasa kupata kutazama hali ya mambo yalivyo, akipokelewa na wenyeji wake katika uwanja wa ndege wa Chato ili kufanya ziara hiyo iwe yenye mwitikio wenye tija kabisa kwa pande zote mbili, yani Tanganyika, yani Tanzania bara, lakini pia Tanzania Zanzibar. Nilikuwa nikikutajia ama nikupitisha kwenye usuli wa mambo ulivyo baina ya pande hizi mbili za Tanzania bara, lakini pia na Tanzania visiwani. Vijana wakihanikizwa kuendelea kuijifunza historia hii kubwa ambayo waasisi wa mapinduzi ya Zanzibar Mzee Abeid Amani Karume, lakini pia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere waliweka pamoja katika kuchanganya udongo ule wa Aprili 26 mwaka 1964, tukaizaa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoishi sasa hivi ikishikiliwa kwa nguvu zote. Miimo yake inategemea amani iliyopo, amani ambayo inatunzwa na kuanzia mtoto, kuanzia mtu mzima, kuanzia vijana ambao ni sehemu kubwa kabisa ya idadi ya watu wanaopatikana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukikimbilia sasa milioni zaidi ya 55 na kwenda juu. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru kwamba haya yote tunayashuhudia tukiwa na upendo na amani, tukiishi kwa mashirikiano ambayo ni ya kuigwa kabisa kwa pande zote za dunia, na tukiendelea kwa msingi huo tutaendelea kuwa shule inayotoa majawabu ya maswali ambayo kwingine kokote yameshindikana. Kwa hiyo tunaamini hata katika ziara hii ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kule Chato itakuwa ni yenye manufaa makubwa kabisa, mtazamaji wa TBC1. Na matangazo hayo yatakapokuwa yanakufikia, tukikuunganisha moja kwa moja katika ziara hii, itakuwa ni wigo mpana wa wewe kuelewa yale ya msingi ambayo yamejazwa kwenye ziara hii kati ya Dr. Hussein Ali Mwinyi na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo ni msingi ambao utakuja kuelezwa baadaye ni yepi yaliyomo ndani na ya kusikilizwa kwa pande zote hizi mbili kati ya Rais Dr. John Pombe Magufuli na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Nimekugusia pia kwamba baada ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kuingia atakuja kama unavyotazama sasa mtazamaji, Dr. Hussein Ali Mwinyi na mkewe Mama Mariam wanapiga picha sasa na wahudumu wa Air Tanzania, shirika la ndege Tanzania, baada ya kuwa limefufuliwa sasa. Vijana ambao wamepata kazi wakiwa wanaifanya kazi kwa kula ile kodi halali ya Watanzania kwa kazi wanaoifanya, wanapata picha lao ya ukumbusho kwamba alikuja hapa Dr. Hussein Ali Mwinyi na Mama Mariam Mwinyi na tukapata picha ya ukumbusho sisi. Ilikuwa ni sehemu ya tukio, inakuwa ni faraja sana hata kama ukibandika ukutani kwako siku moja ukisema I did this, niliwahi kufanya hivi, na mambo yanakuwa ni vyema kabisa. Sasa hivi anaangalia ngoma za kitamaduni ambazo zipo pale uwanjani mahususi kabisa kwa ajili yake, na imekuwa ni desturi kwa kwetu sisi wa Tanzania kuthamini utamaduni wetu, ikiwemo na ngoma kutoka makabila mbalimbali. Pale mgeni anapofika katika sehemu husika, inakuwa ni jukwaa maalum kupokelewa na wenyeji wake, ikiwemo kukaribishwa na ngoma ikitambulisha kwamba tunakuleta katika mazingira yetu, karibu sana nyumbani. Sisi tuna utamaduni, tunaendelea kuenzi utamaduni wetu. Tumekuwa tukilifanya hilo sio tu kwa viongozi wa ndani, lakini pia viongozi wa nje. Tumeshuhudia majuzi baada ya waziri wa mashauri ya kigeni wa Uchina Wang Yi alipotembelea pale Chato, Tulikuwa vile vile ngoma zetu zinaendelea na tumekuwa tukifanya hivyo. Katoka hapa Filipe Jacinto Nyusi, rais wa Msumbiji, majuzi pia katika ziara yake ya siku moja akimtembelea Rais Dr. John Pombe Magufuli, ilikuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo naweza kusema pia hii ni fursa nyingine kwa watu wa Chato na mkoa wa Geita kwa ujumla, kwa sababu wamepata mwezi wao wa kwanza umekuwa ni mwezi wa neema kweli kweli, na fursa hizi inabidi wazishikilie, waone kwamba ni pahala pa msingi pao kubeba msalaba huu ambao wameuaminiwa kwao kwa mwezi huu wa Januari. Kwa hiyo milango imefunguliwa hii, na inabidi iheshimishwe milango hiyo kwa viongozi ambao wamefika katika eneo hilo na kuchukua fursa ambazo zinawafikia kwa ajili ya maendeleo yao, maendeleo ya mtu mmoja mmoja, maendeleo ya kifamilia, lakini pia kwa manufaa ya taifa kwa ujumla. Na viongozi wa hawa wakiendelea kutazama ngoma hizo za kitamaduni na kuhanikiza yale ambayo nimekujulisha kwamba ni utamaduni wa Mtanzania, kwamba kila ambapo tunafika lazima tukuoneshe utamaduni wetu. Ukienda Chato, utakapokwenda kusini mwa Tanzania utakutana na ngoma za aina yake. Ukienda Zanzibar pia kuna ngoma zile ambazo zinakukaribisha. Kwa hiyo kila maeneo kumekuwa na utamaduni ambao tunauonesha katika maeneo mbali mbali. Nikukumbushe pia kwamba hii ni ziara yake ya kwanza ukitoka ama ukitoa alipokuwa waziri katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni ziara yake ya kwanza kabisa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwenda ama kutembelea Chato katika kipindi chake cha uongozi. Hajamaliza hata mwaka mmoja, lakini ni wakati ambao anafika Chato kutembelea mkoa wa Geita na maeneo mengine kujionea shughuli zinazofanywa na wananchi katika maeneo hayo. Lakini pia ni kuendelea kukukumbusha kwamba pengine utategemea kufahamu mengi baadaye, lakini kikubwa zaidi kwamba yatakuwa mazungumzo ya faragha baina ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mimi ni kwamba uendelee kusalia na TBC1, tutarudi baadaye kukusimulia ya kimsingi yaliyomo katika ziara hii ya Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Attention.